Wakati wote. Basi nipende kuwaalika na nipende kuwakaribisha nyote ambao tumeweza kufika hapa katika mkutano huu kwa ajili ya kujifunza na kuweza kusikiliza maneno ya Mungu. Basi nipende tu kualika nyote, kabla tujaanza, nipende kualika tuweze kupata ombi. Basi tupige magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, sifa na utukufu ni vyako milele hata milele. Asante kwa sababu ya uhai huu uliotupatia, na lengo tu ni kwa ajili tu ya kusaisha maisha yetu yaweze kulingana na tabia ya Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi hii ya thamani sana katika maisha yetu ambayo wengi walitamani lakini wameshindwa kuipata. Tusaidie sisi tulioipata tukaitumie kwa umuhimu mkubwa zaidi kabla hatujachelewa. Maisha tunayoishi na siku tunazoishi zinaonyesha kabisa tupo ukingoni mwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Tunaomba ukatusaidie tuweze kuamka kabla hatujachelewa. Na somo la leo tunaomba likatuamshe, likaweze kutusaidia tukawe na toba ya dhati katika maisha yetu ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Bariki msikilizaji aliyepo hapa na yeyote ambaye atasikia kwa namna mbalimbali. Tunaomba ukawe pamoja nasi sote kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina. Basi nipende kuwakaribisha kabisa katika somo hili ambalo leo tunaenda kuangalia kwamba somo linahusu unabii uliotabiriwa hapo zamani sasa umetimia. Maana wimbo tuliouimba ndio tunaona kwamba umelenga somo hili. Kwa hiyo mbarikiwe sana waimbaji kwamba yale yaliyotabiriwa sasa yamefanya nini? Kwa hiyo unaweza ukaliweka somo hilo kama wimbo ambavyo mmetoka kuimba hapo. Basi tunaenda kabisa mbele ya safari yetu katika kujifunza kile ambacho tutaenda ukiangalia kwa siku ya leo. Na wapendwa, matukio yanayoendelea ni kwamba tu tukifumba macho kidogo tu tunapitwa na mengi. Au wazungu wanasema if you blink just a little, if you blink kuna lugha mbalimbali. Ukifumba tu macho kidogo tu unapitwa na mengi, if you blink. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwamba matukio haya ni ya muhimu sana kabla hatujaweza kuchelewa, na wanaobisha na wanaopinga wataendelea kupinga tu, kwa sababu shetani amepofusha akili zao wasiweze kuelewa kwamba tunaishi nyakati gani. Na tuendelee kumwomba Mungu aendelee kutuamsha kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Haya, fungu letu kuu tumesoma fungu gani? Timotheo wa pili ngapi?
3:14.
3 mstari wa 13. Hebu tusome hapo, anasemaje? 3:13 anasemaje?
Lakini watu wabaya
Anasema lakini watu wabaya na wadanganyaji ndio wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakifanya nini?
na wadanganyaji wataendelea na kuzidi wakidanganya
Wakidanganya na kufanya nini?
na kudanganyika,
Na kudanganyika. 14 anasemaje?
bali wewe
Bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa ndio na kuhakikishwa ndio,
uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua
kwa maana unajua ni akina nani ambao umefanya nini?
ambao ulijifunza.
Umejifunza kwayo. Kwa hiyo anasema kwamba waovu wataendelea kudanganya na kudanganyika. Na sasa hivi tunaishi katika mambo yanayoenda Angalia kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao tunatakiwa kufanya maandalizi kuliko tulivyowahi kufanya. Na matukio haya tumekwisha kujifunza, na hasa katika vita ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Urusi na Ukraine, na tukaona kwamba inatuandaa tu kwa ajili ya kutimiza haya matukio ya kufunga kwa historia ya ulimwengu huu. Basi nitaanza kukupa taarifa moja wapo kwanza, kwa sababu tumekwisha kujifunza habari ya kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia ya nini? Mabadiliko ya tabia ya nchi, ambapo tunaona hii ni mojawapo ya ajenda ambayo upapa umekuwa nayo, na ndani yake tukaona kuna kitu gani? Kuna Sunday law au amri ya Jumapili kutangazwa kwa ulimwengu mzima kuwa kama siku ya nini? Ya ibada, lakini sio siku ya nini? Ya ibada. Kwani siku ya ibada ni lini? Ambayo ni siku ya ngapi? Ni siku ya saba ya juma, Sabato, ambayo kwa leo ndio inajulikana kwa jina la Jumamosi. Sasa kuna ajenda hizi zinazidi kusukumwa, lengo tu ni kuweza kuvunja maelekezo ya Mungu ili kutuandaa kabisa kwenda kuabudu siku ngapi? Moja. Na nitakuonyesha baadhi ya matukio hayo wanaoendelea kuyakazia. Hebu nikupeleke kabisa, kuna gazeti moja ambalo wanaliita CBN News. Wanaliita CBN News, ilikuwa ni Mei 13 mwaka 2022, huu tu mwaka na mwezi huu. Anasema watu zaidi ya 400 wameuawa katika mafuriko ya mwezi ulioisha. Anasema watu zaidi ya ngapi? 400 wameuawa katika mafuriko ya mwezi ulioisha. Anasema mabadiliko ya tabia ya nchi yanayosababishwa na mwanadamu ndiyo sababu kubwa hiyo, wanasayansi wamesema. Sasa wanasayansi wanasema kwamba wanadamu ndio wanasababisha haya mambo. Sasa lazima waweke kitu ambacho kitakuwa ni solution au kitakuwa ni majawabu ya matatizo haya. Na kumbuka tu, nitakukumbusha mwanzo kwamba shetani anatenda kazi kupitia majanga haya, na haya majanga ambayo shetani pia anaanzisha mengine mengi, lakini na majanga mengine ambayo yanatokea kwa sababu ya uasi wetu wenyewe. Sasa kupitia haya ndio anasukuma hizi ajenda ambazo amekuwa ameziandaa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amesukuma hiki kitu na watu hawaelewi, wanaungana tu na hizi ajenda wasijue kwamba zinaelekea wapi. Hebu ngoja nikukumbushe, siku moja tulisoma nukuu moja kutoka Roho ya Unabii ambayo inahusiana na ajenda hizi katika kitabu cha Review and Herald. Tuseme Review and Herald. Unaweza tu kaandika hapo. Ilikuwa ni Desemba 11 mwaka 1888. 1888 Review and Herald, unaweza ukaandika tu RH. Anasema hivi, asikilize, anasema vuguvugu la Jumapili sasa linatengeneza njia yake gizani. Viongozi wanaficha ficha swala lenyewe, na wengi wanaojiunga katika harakati wao wenyewe hawaoni ni wapi mawimbi yanaelekea, wanafanya katika upofu. Umeona kwamba anasema vuguvugu la Jumapili linatenda kazi kwa njia ya nini? Ya gizani. Lakini sasa hivi tunaona bado inazidi kuwa wazi zaidi, yaani tunaona sasa hivi sio gizani tena, maana haya matukio wanayasema kwa wazi na tutaenda kuyaelewa. Sasa anasema katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Kitabu gani? Matukio ya Siku za Mwisho, andika ukurasa wa 126, utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Anasema hivi, kuna wengi hata wanaojihusisha katika harakati hizi za kulazimishwa kwa Jumapili ambao wametiwa upofu juu ya matokeo yatakayofuatia tendo hili. Umeona hapo kwamba kuna wengi ambao wametiwa nini? Upofu, hawaelewi hata kule ambako tunaelekea. Na sasa Mungu ametupatia nafasi hii ili tuweze kuamshana kabla hatujafanya nini? Hatujachelewa.
Sasa wapendwa, nataka niwaambie haya matukio ni ya muhimu sana kwa sababu yanaenda kutuandaa, na nataka nikwambie tunatakiwa tufanye matengenezo kabla hatujachelewa. Sasa kutokana na vita vinavyoendelea hivi, kuna kitu kifuatacho ambacho tunaenda kukiangalia wapendwa, tunahitaji tuwe makini sana, maana kuna somo moja tulishawahi kujifunza, ilikuwa inazungumzia food crisis, si ndio? Tulizungumzia janga la chakula, lakini pia tume experience. Sasa hivi tunaona kumekuwa na mfumuko wa nini? Wa bei. Na juzi tumesikia hapa kwamba watu wakilalamika kwamba bei za vitu zimebadilika, hata walioko Marekani wanashangaa. Wengine wanaenda wanakutana na yani pesa nyingi, lakini vitu wanavyonunua sio kama kawaida. Yaani kuashiria kwamba mambo yanakuwa nini? Mabaya zaidi, worse. Na sio kwamba yanarudi nyuma, hayarudi nyuma. Yaani hivi ndivyo tunaendelea mbele. Kwa hiyo kama tutaendelea kushangaa tukifikiri kwamba mambo yatakuwa mazuri, hapana, ndio yanazidi kuwa mabaya zaidi. Sanamu inazidi kushuka pabaya zaidi. Anasema hivi katika hili gazeti ni la wanaita Get Away, anasema Pandit hii Mei 17, 22. Anasema hivi, sikiliza sasa uone tulikofikia. Ilikuwa ni Mei 17. Anasema gavana wa benki ya England ameonya kuhusu janga linalokuja, kukosa chakula kutokana na kuzuka vita ya Russia na Ukraine. Sasa sikiliza alichokisema, alafu uone haya matukio yanatuvuta watu wa Mungu kujiandaa na kufanya kitu gani. Amesema watu mamilioni, watu milioni watakufa duniani kwa sababu njia zitafungwa za usambazaji, yaani zile za usambazaji aidha wa chakula na nini. Huyu ni governor amesema zitafungwa. Sasa wengi mamilioni watafanya nini? Wataangamia. Wataangamia kwa nini? Sikiliza, anaendelea kusema hapa, anasema bila amani, anasema bila amani kutakuwa na janga la njaa kipindi cha kiangazi, na watu milioni 20 watakuwa tayari kuondoka. Sasa hapa amesema hasa bara la Afrika. Hebu sikilizeni hivi vitu, yaani maana yake anazungumzia kwenye bara la Afrika, maana yake watu wengi zaidi ya hawa waliotajwa hapa wataangamia. Sasa haya wanapoyasema hawasemi tu wakiwa kama wanaigiza. Haya ni mipango ambayo inakuwa imeshakwisha kupangwa, ambayo ndio italeta majanga ambayo tulikwisha kuyasoma katika kitabu cha Pambano Kuu, na watu wengi watafutiliwa mbali, watakufa wakiwa hawajafanya nini? Hawajajiandaa. Sasa watu wa Mungu, kuna maelekezo tumepewa ya kuweza kujiandaa na haya majanga ambayo yanaendelea kutengenezwa na huyu adui. Sikiliza, ni kuonyeshe kwanza dira ya matukio haya. Gazeti la ili ni gazeti la hebu tuangalie hapa. Anasema ni Natural News, gazeti fulani linaitwa Natural News. Anasema shirika la dunia linahitaji kufungwa kwa miji, yani lockdown, ili kutimiza malengo ya tabia ya nchi. Yaani wanahitaji tena kurudisha masuala ya kufunga lockdown, yani kwamba watu wazuiliwe hata kuendesha magari. Na tumeona siku chache zilizopita kwamba kuna baadhi ya nchi hata magari yalikuwa yanafungwa yaendeshwi siku gani? Siku ya Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu wanakiandaa, na hiki kitu wanazungumzia tu Sunday law, wala hamna kingine, yaani ndicho wanakitafuta. Sasa kuna kitu cha muhimu ambacho nataka niwaambie wapendwa, ambacho tusipokifanya na kujiandaa, I say kuna hatari ya kusukumwa katika kutenda vitu ambavyo vitakuwa sio kutokana na dhamiri zetu. Wapendwa, Mama White amekwisha kuonya kitu kifuatacho ambacho ndio nitaenda ukikazia kidogo cha anasema kutoka mijini. Anasema hivi katika ukurasa wa 141, kitabu cha Adventist Home. Adventist Home, andika tu AH. Adventist Home ukurasa wa 141. Anasema hivi aya ya 4, tena na tena Bwana Narudia tena hii sentensi, utaandika tu kwa wale wanaoandika. Tena na tena Bwana amenielekeza kuwa watu wetu wanapaswa kuhamisha familia zao mbali na majiji makubwa kwenda kando ya miji ambapo wanaweza kujitengenezea mahitaji yao wenyewe, kwa sababu katika wakati ujao tatizo la kuuza ama kununua litakuwa la mkazo zaidi. Mmeona hicho kitu wapendwa? Hii sentensi unajua inajirudia sana katika masikio yetu. Anasema kwamba watu wa Mungu wanatakiwa wahamishe familia zao kutoka kwenye majiji nini makubwa, kwa sababu janga la kutokuuza na kununua litakuja liwe la nini? La mkazo. Kwa nini litakuwa la mkazo? Maana yake wataenda kucontrol jinsi ya kuuza na kununua. Na ukumbuke kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo tumekwisha kusoma, kabla ya Jumapili kutangazwa, lazima kuna kitu hiki kitatokea tu, watu watazuiliwa kuuza na kufanya nini? Na kununua. Haya, hebu tukimbie tu hapo tukazie kidogo ili tuweze kwenda na mafungo vizuri. Katika kitabu cha Ufunuo 13, Ufunuo 13 mstari wa 15. Tufike hapo haraka haraka. Ufunuo 13 mstari wa 15. Tumefika.
Ndiyo.
Haya, anasemaje?
Akapewa kutia pumziko katika
Akapewa kutia pumzi katika nini?
ile sanamu ya hata ile sanamu ya
Ile sanamu ya nini? Ya mnyama, Hata ile sanamu ya mnyama ifanye nini?
inene, na kuwafanya hao wote
Inene, Na kuwafanya hao wote wasiofanya nini?
wasioisujudu
Wasioisujudu sanamu ya nini?
sanamu ya mnyama wauawe.
Wafanye nini? Wauawe. Yaani hapo wote ambao hawatakubaliana na ajenda zao, ambao hawatakubaliana na maelekezo ambayo ametoa, watapitishiwa amri kabisa wafanye nini? Wauawe. Endelea 16.
Naye awafanya wote
Naye awafanya wote, wa wadogo kwa wakubwa, na matajiri na maskini,
wadogo kwa na matajiri na walio huru kwa watumwa,
na walio huru kwa watumwa. Sasa sikiliza hapa, yaani maana yake hapa hamna kundi ambalo litaachwa, yaani we ni wadogo kwa wakubwa. Kwa hiyo usije ukafikiria mbona mimi ni mtoto tu na nini. Anasema kwamba hata kuwafanya wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, hakutakuwa na grupu ambalo litaachwa. Lakini tena anasema hata walio huru na nini? Na watumwa. Kwa hiyo bado hata kama kutakuwa na watumwa, bado na wenyewe huko watawekewa sheria zitakazowafanya nini? Wafunga tu. Ili wafanye nini? Endelea hapo. Anasemaje?
watiwe chapa
Watiwe chapa,
katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Au katika vipaji vya nyuso. Endelea 17.
Tena kwamba mtu awaye yoyote
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kufanya nini?
asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa
Isipokuwa na nini? Amina. Sasa sikilizeni. Hiki kitu ndio wameanza kuki-exercise. Yaani tunapozungumzia kuki-exercise ni kukifanyia nini? Yaani majaribio. Kukifanyia nini? Majaribio. Yaani kwamba wanaanza kuona kwamba je, hiki kitu kweli kitafanikiwa? Wanataka waanze kucontrol kitu kinaitwa buying and selling, kuuza na kufanya nini? Na kununua. Sasa nitakuonesha kuna gazeti moja wanasukuma mpango fulani ambao wanataka waanzishe kitu kinaitwa cashless society. Tunaelewa maana ya cashless society? Yaani maana yake hatutakuwa tunaenda tena hivi kama madukani kwamba na pesa kabisa unatoa hela mfukoni. Yaani maana yake kuna system wanaiandaa ambayo wataweza tu kuicontrol kwa njia ya mitandao. Na hapa lengo wanaotafutwa wapendwa ni watu wa Mungu tu. Tutaenda kuangalia. Anasema hivi ni katika gazeti. Sasa angalia kinachoendelea duniani. Katika gazeti la Natural News Mei 15 mwaka 2022, Mei 15, anasema asilimia 90, anasema ya National Central Bank Wamepanga kuanzisha benki inayoitwa a Central Bank Digital Currency. Hii benki mnaiona inaitwa a Central Bank Digital Currency, CBDC, ambayo sasa itakuwa ina manage masuala ya pesa. Yaani maana yake hapa itakuwa inahusiana tu na kucontrol pesa. Sasa hapo umeshasikia digital. Digital maana yake inakuwa ni nini? Kidijitali, sio cashless kwenda kutoa hivi. Na ndiyo maana za Mama White anaonyeshwa na Mungu kwamba ili watu wangu wasije wakateseka baadaye kwa kipindi kifupi cha taabu, lazima sasa wahamishie makazi yao wapi?
Vijijini.
Vijijini, ambapo wataweza kuandaa chakula chao. Yaani maana yake mpendwa, hili swala liko serious. Lazima kweli tuandae. Maana yake ukizungumzia kuandaa mazingira vijijini, maana yake utaandaa hata mbegu zako, si ndio maana yake? Wazazi wetu wa nyuma walikuwa na uwezo wa kuishi na mbegu muda mwingi sana, na mpaka wengine leo wanazo, ambao wanafanya kwa njia za asili. Sasa haya mambo ndio Mungu anataka tukayafanya wapi? Huko vijijini, ili tuweze kujiandaa. Haya, sikiliza, anaendelea uone wanachokianzisha. Ni hili gazeti tena la Natural News. Anasema shirika la dunia linahitaji tumeshaisoma hiyo. Tunaenda ni gazeti linasema Breitbart, linaitwa Breitbart, Mei 12. Sikiliza walichokipanga, sikiliza. Anasema mpango mpya wanaita the Great Reset. Yaani kuna kitu wanakiandaa, mfumo mpya. Yaani kuna kitu wanakiandaa, mfumo mpya. Tulikwisha kusoma haya masuala, ndio tunaita the New World Order. Yaani mpango mpya wa ulimwengu. Kitu kingine ambacho kinaundwa hiki ambacho tunakiona tu sio kingine, tunaenda kuongozwa kwenda kuabudu siku ngapi? Moja tu, ambayo ni ya Jumapili. Sasa anasema hivi, mpango mpya, jukwaa la kiuchumi la dunia linasukuma jamii isiyo na keshi, yani jamii isiyo na keshi, yani cashless society, kufikia mwaka 2027. Wanasema kwamba ili azimio lazima liwe limefanya nini? Limetekelezeka tayari. Umeona sasa mambo yanavyoenda. Na haya ni ripoti hizi. Wanasema kwamba kufikia 2027 wawe kabisa wameshamaliza swala hilo la kucontrol masuala ya nini? Kuuza na nini? Na kununua. Maana yake hapa ambao wote watakuwa wanatii amri za Mungu wataingia katika mgogoro huu. Sabato tutaingia katika mgogoro huu. Hii issue iko serious. Sasa watu wa Mungu wamefungwa, anasema akili nabii, hata wasielewe tunaishi katika kipindi gani. Ngoja nikukumbushe maangamizo ya Yerusalemu. Nakukumbusha tu kidogo maangamizo ya Yerusalemu. Unapopata muda, pitia kitabu hicho cha Pambano Kuu, sura inayosema maangamizo ya Yerusalemu. Mungu alitoa maelekezo kabisa hapa. Wapendwa, haya maelekezo sio ya kiroho. Kuna watu, yaani nazungumzia hapa matengenezo ninayozungumzia hapa ni ya kimwili kabisa. Unajua kuna matengenezo ya kiroho na ya nini? Ya kimwili kabisa. Yerusalemu kabla haijavamiwa, tunakumbuka Angalia kwa muktadha wa namna mbili. Sasa hapa tunazungumzia kwanza maangamizo ya Yerusalemu. Cha kwanza tunazungumzia habari ya kuangamizwa kwa Yerusalemu. Sisi tutakuja kwetu kuona letu kutangazwa kwa Jumapili kabla ya kutangazwa au kusimikwa kuabudu siku moja Jumapili. Sasa kwa wenzetu ilianza kwanza kabla ya kuangamizwa Yerusalemu, Mungu akawapatia physical, yani maelekezo ya kimwili kabisa kwamba walioko ndani ya Yerusalemu wakimbilie milimani. Yani maana yake watoke, wakimbie, flee, waende milimani. Tena anasema aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vyake. Yaani maana yake kama kuna mtu ameshaondoka kabisa asirudi. Yeyote ambaye hakuwemo humo, alikuwa nje, asirudi tena. Haikuwa spiritual hapa, ilikuwa kabisa ni nini? 18, hebu soma 18, fungu la 18 anasemaje?
Wala aliye
Wala aliye shambani
asirudi nyuma
asirudi nyuma kuichukua nini?
nguo yake.
Yaani maana yake kama kuna mtu alikuwa ametoka wala kusurvey tu kule, hata alikuwa anaenda kufanya kitu, asirudi tena. Wapendwa, hii ilikuwa ni physical. Sasa nisikilizeni, kwetu sisi tumepewa na sisi dalili. Wenzetu walipewa dalili. Si mnamkumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Setius, si ndio? Huyu alipokuja kuizunguka Yerusalemu, alipokuja kutaka kuivamia, roho ya unabii tu inaeleza kwamba kutokana na sababu ambazo hazikujulikana akarudi. Aliporudi ndio kalikuwa kamwanya kawao kutoka wapi? Yerusalemu, na kukimbilia wapi? Milimani. Sasa mara ya pili inamaanisha waliotoka waliokolewa, si tunaelewana? Yaani waliotoka katika hicho kipindi. Yaani unajua wapendwa, nataka niwaambie Mungu atatuachia nafasi ambazo hazitajulikana, ila watu wa Mungu watajua haka ni kaupenyo tumefanya nini? Tumepewa. Kwa hiyo wenyewe walipoona tu majeshi yamekuja baada ya kuondoka, huo ndio ulikuwa muda wao wa kukimbia. Kwa hiyo wote wakafanya nini? Wakakimbia. Na roho ya unabii nasema hamna hata Mkristo mmoja aliyeangamia wapi? Yerusalemu. Kwa nini? Walikimbilia milimani. Hasa wale ambao walibaki, Na ndio tunakuja sasa tunaona kwamba Tito anapokuja sasa kwenye ule mwaka wa 70 waliangamizwa watu mpendwa. Roho ya unabii nasema watu walikula hadi watoto wao. Yaani maana yake watu waliangamizwa, walikufa kwa njaa, walifungiwa, hamna mtu kutoka, watu hamna kutoka nje. Maana walikwisha kupewa maelekezo. Na haya maelekezo Yesu aliyatoa, unajua kipindi gani? Hiki kipindi ambacho amekaa na wanafunzi anawaeleza. Sasa jiulize, toka Yesu ameondoka mpaka kipindi cha mwaka wa 70 ndio inakuja kutimia. Sasa ndio haya maelekezo nabii amepewa kwetu kipindi chetu leo. Haya maelekezo nabii ameyatoa muda sana. Kwa hiyo kuna swala la kuhama kutoka mijini. Familia zetu tuziondoe wapi? Mijini. Yaani wapendwa, kama kuna swala la kuhitaji tafakari pasipo kukurupuka ni hili swala kwa dakika hizi. Maana sasa hivi tunaona kwamba serikali za dunia zinayatoa haya, yanatimiza unabii watu bila kuelewa. Na hata serikali zinayatoa au mataifa yanatoa, hawaelewi hata kinachozungumziwa. Yaani wenyewe wanahisi tu ni masuala ya kawaida, mbona haya ni kawaida tu. Na mnaosoma ili elimu ya sayansi, si mnasoma hata masuala ya climate change, si tunayasoma masuala tunavyoyasoma darasani. Sasa hivi tunayasoma ni kama topic tu tunasoma, lakini huu ulikuwa ni mpango. Yaani haya ni masuala ambayo yapo katika mpango. Ndio maana kuna vyuo ambavyo ukienda sasa hivi kuna hiki kitu wanadili nacho sasa, na serikali nyingi zinaanza kusema tu tunadili namna gani tunaweza tukafanya mazingira yakawa mazuri. Kwa hiyo lazima ili tuweke mazingira yawe mazuri, Ni lazima kweli tuungane, na tukishaungana maana yake lazima tuwe kitu kimoja, na tukiwa kitu kimoja, kwa sababu tukiwa wamoja hatuwezi tukamwabudu Mungu kwa namna tofauti, si ndio? Yaani hamwezi mkawa moja, mwingine anasema mimi naamini Mungu alisema siku ni hii ya ibada, au mimi nasema ni hivi, au tunamwabudu. Maana yake watahitaji hadi siku moja ya kufanya nini? Ya kuabudu, kwa sababu wako wangapi? Wamoja. Na ndio hapo watapitisha hasa kwamba watu wote wanatakiwa wasali tu siku gani? Ya Jumapili. Sasa wapendwa, hapa kwenye haka katabu haka, wapendwa, wengi tunaweza kwenda kuangamia kwa sababu ya kutotia maelekezo. Sasa hivi ni muda kweli wa kuomba, kutafuta vikundi wapendwa vidogo vidogo, tuweke kwa ajili ya kumlilia Mungu na kuanza kufanya maandalizi. Pasipo maombi, pasipo kuungana watu wa Mungu, wapendwa, sasa hivi tunatakiwa tuwe na company. Unajua ni kampani gani? Wenzetu wa Adesens walikuwa na company, waliunda kabisa company ambayo walienda huko, tuliangalia siku moja, wakatafuta sehemu hata ambazo hazikuwa zina rutuba. Roho ya unabii inasema wakazirutubisha. Sasa hivi watu wa Mungu tunatakiwa tuunde company. Sasa leo utashangaa shetani anatupiga vita, hata watu tunaojiita tunatangaza kweli tusiwe yani wamoja. Na tusipokuwa wamoja tu shetani anajua anatuvuruga hapo. Maana huyu anajua atakuwa na chake, huyu naye atakuwa na chake. Lakini watu wa Mungu lazima wawe wangapi?
Pamoja.
Wawe wamoja. Kwa hiyo sasa hivi familia zile nabii anasema ambazo zitaungana na kutafuta mahali ambapo zitakaa, ambapo patakuwa hapana msongamano, anasema wataishi kule kama mfalme na malkia kwa kipindi hiki kifupi. Na wakati wengine wakiwa wanateseka, wao watakuwa wanawasaidia kwa sababu wao watakuwa wamefanya nini? Wamekwisha kujiandaa. Wapendwa, tunatakiwa tufanye haya maandalizi kweli. Yaani ikibidi, yaani sio ikibidi, yaani inatakiwa, maana yake chakula chetu tuwe nacho huko tunachotegemea. Sawa? Hatutegemei kutoka serikalini. Tuwe na maji yetu tunayoyategemea. Hatutegemei maji yanayotoka wapi? Serikalini. Tuwe na umeme wetu. Maana yake kama una umeme wako wa kuzalisha, kama ni wa sola, uwe nao huko. Ila usitegemee kutoka wapi? Serikalini. Maana serikali zote zinaenda kuungana kuwa kitu hiki kimoja. Yaani huwezi kuamini, mataifa yote yanaenda kuimba wimbo mmoja. Umejiandaa rafiki? Jamani, nauliza swali, tumejiandaa? Joshua, umejiandaa? Tumejiandaa? Na maandalizi tunayafanya lini? Sasa. Tusiingiziwe kigezo cha kwamba unajua kuna watu wanasema hivi, unajua wamechukulia hata ka kigezo ka kuhama, wamekachukulia kwamba mama wetu amesema tusifanye kwa kukurupuka. Kwa hiyo wanakaa tu mijini, tunakaa tu hatufanyi maandalizi yote. Ujumbe umetolewa muda sana mpendwa. Kwa hiyo inapotakiwa ukipata nuru, lazima sasa tuungane, tupige magoti, tumuombe Mungu atufungulie nini? Njia, nafasi ile ambayo ataitoa. Roho ya unabii inasema nafasi Mungu ataitoa kwa upenyo mdogo sana. Yaani kwa upenyo kale akikatoa tu, sisi tunakatumia kufanya nini? Kuflee. Kwa hiyo kwetu sisi mijini itakuwa ni kuja kupeleka nini? Ujumbe wa neno la Mungu, kama hivi kutembea nyumba kwa nyumba. Tutakuwa tunaleta tu vitabu, tunakuja kuwahubiri kwa namna hiyo, kuwaonyesha kwamba jamani kuna 1 2 3, kuna 1 2 3. Lakini wapendwa, tukipuuzia, tusipofuata haya maelekezo, tutaangamia pamoja katika kundi la waovu. Nachosisitiza wapendwa, tundeni vikundi vya maombi, lakini pia ikibidi tundeni kabisa wapendwa, kama wao shetani na kundi lake wanakuwa wamoja katika kufanya haya, kwa nini sisi watu wa Mungu tusiwe wamoja katika kutekeleza haya mambo ya Mungu? Yaani hilo ni swali ambalo lazima ujiulize. Yaani kama shetani sasa hivi, maana anasema they are combining their powers, their forces. Wao wanajifungamanisha, wanajiungamanisha kwa ajili ya tukio la mwisho. Je, sisi watu Mr. France? Yaani sasa hivi lazima tuungane. Unajua shetani anatufunga akili. Kumbe tunaweza tukaungana mpaka sasa hivi tukasema kwamba Mr. France, tufanye kitu fulani, twende mahali fulani. Tunaungana kwa sababu tunajua tunachokitangaza ni kitu hiki kimoja. Tunaungana, tunaenda mahali fulani, tukiwa tunafanya maombi, tunaenda kufanya maandalizi. Wenzetu hawakufanya mtu mmoja mmoja tu, waliungana kabisa, walikimbia huko, wengine walizikwa kwenye mapango wakiwa mle, sio mtu mmoja. Roho Nabii anasema wakiwa wengi na watafufuliwa siku za mwisho. Watu walikuwa kwenye mapango ya kutisha, lakini watu wa Mungu waliishi huko, walikuza mazao huko, walifanya vitu vya ajabu kwenye mapango. Kwa hiyo sisi leo hatuna udhuru wapendwa, lazima tukapite njia ile ile ambayo wenzetu walipitia. Haya, lakini kama tukifanya uzembe mpendwa, tutaangamia katika kundi la waovu. Na haya mambo yote aliyeko nyuma ni nani? Ni shetani. Lakini kwa kuwatumia viongozi kama upapa, anautumia kukamilisha nini? Hizi ajenda. Kwa mfano sasa hivi ukiweka kwenye, na wamepanga hivi, tutaenda kuliangalia hata YouTube na Facebook, ukiweka masuala yanahusiana na kupingana tu na climate change, wanaziondoa zile article. Na hii ni ajenda wameipitisha kabisa, wataenda kuitumia. Niliwahi kutuma pia hata Facebook, ile nimeandika tu COVID pale, wakaniletea bango pale, wakasema kuna maelekezo kuhusiana na hiki kitu. Umeona? Yaani maana yake hawataki sasa hivi uende kinyume na ajenda zao. Gazeti la, anasema ni gazeti la, sikiliza sasa hicho kitu ambacho wanakizungumzia. Ni gazeti linaitwa Pinterest, hii Aprili 6, 2022. Anasema hivi: kufuta vitu vyote vinavyoeleza kinyume na maelekezo ya kuhusu tabia ya nchi. Wamepanga yani hicho kitu, wanafuta masuala yote ambayo yanaelezea kinyume na masuala ya badiliko ya nini, ya tabia ya nchi. Kwa hiyo sasa hivi ukiwaelezea kinyume na mipango yao, wanafuta hivyo vyote kwa sababu wana control mitandao. Ukitaka ujue wana control mitandao, wanafuta hivi vitu. Nadhani tumekuwa na ushahidi, kuna vitu vingi wameshavifuta pia ambavyo tulivielezea vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio biashara inayoendelea hapa. Kwa hiyo haya mambo yote nyuma yake yuko upapa unaoyaendesha na wana control kila kitu. Sasa swali, umejiandaaje? Wapendwa, mchana wa leo hebu tuondoke na vitu vichache hivi. Cha kwanza, tuunde vikundi vya maombi. Kumwomba Mungu, tumlilie mchana na usiku. Tunalala sana wapendwa, tunalala mno. Wenzetu walikuwa hawalali mpendwa, hadi huwezi kuamini. Walikuwa hawalali, wanasoma kwa mianga ya tochi. Leo tuna umeme, tuna umeme kabisa, tunakesha. Umeme unawaka ndani, umekesha, umelala, umewaka, wala sisomi. Wenzetu walitumia mwanga wa tochi, wanasoma, wanapitia, wanamlilia Mungu. Kwa hiyo cha kwanza lazima tuunde vikundi vidogo vidogo vya maombi, tukeshe usiku tunamuomba Mungu atuwezeshe wapendwa, hii swala tuweze kulifanikisha. Lakini tukiunda hiyo vikundi vya maombi, jambo la pili wapendwa, tuungane ili kuweza kukimbia wapi? Mijini. Wapendwa, swala la kwenda mjini sio jepesi kama kwenda vijijini, sio jepesi kama tunavyolifikiria, ili tusije tukajikuta tunafanya maamuzi alafu baadaye tunaona kama tulifanya vibaya, tunapotea kabisa. Na ndio maana tunahitaji kuungana na sisi. Tukiungana tunaenda kufanya kweli kile ambacho ni kitu kizuri. Sawa jamani? Usihofu kwamba, unajua kuna wakati hofu inakuja kwamba unaweza ukakuta shetani naye na watu wake. Ni kweli, yani hiyo alifanya siku zilizopita na atafanya zinazokuja, kwamba Roho ya unabii inasema kuna watu watakapokuwa wanakimbilia huko, shetani atakuwa anatuma wajumbe wake pia wanaenda nao kule ili kuwapeleleza na kuweza kujua walipo. Lakini roho ya unabii inasema Mungu ataweka nini? Ulinzi. Yani bado watakuwa wakipeleka hata taarifa watu wa Mungu walipo, bado watu wa Mungu watazidi kuhamishwa na malaika. Kwa hiyo malaika tu watakuwa wanaongoza, hebu twende eneo fulani.
Twende eneo fulani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, wale adui ambao wamekuja kwa ajili ya kuwapeleleza watu wa Mungu watakuwa wanafanya nini? Wanashindwa. Na wapendwa, Mungu atakuwa pamoja na wote ambao watafuata tu maelekezo yake. Wapendwa, mchana wa leo ni tafakari hiyo ambayo nimependa tuweze kuitafakari. Kaitafakari mpendwa, ili tuweze kufanya matengenezo. Kufanya nini wapendwa?
Matengenezo.
Ya kukimbia kutoka wapi? Mijini. Maana tatizo la kununua na kuuza linaenda kuwa nini? Serious. Watawaita watu, wanawaita wale wanaotangaza neno la Mungu conspiracy, wana conspiracy theory. Yaani wanazusha tu mambo fulani ambayo hayana hata uhalisia. Lakini wapendwa, hao wote msifanye nini? Msiwasikilize. Tufanyeni huo mpango, tuhame. Tuwe watu wa maombi, tusihame kama vile tunavyopenda. Na hatuhami kwa sababu eti tunawaogopa adui. Tunahama kwa sababu Mungu amefanya nini? Ametuelekeza. Yaani Wayahudi hawakukimbia eti kwa sababu tunakimbia maadui na nini. Ni kwa sababu Mungu amefanya nini? Amewaelekeza. Maana kuna mahali pengi hawakukimbia. Mungu aliwaambia simameni. Wakati wa Misri, Mungu aliwaambiaje wana wa Israeli? Musa aliwaambia simameni hapa, hamna mtu wa kukimbia. Wa Misri hawa mnaowaona leo hamtawaona nini? Hamtawaona tena. Na wana wa Israeli walisimama kweli, hao wa Misri hawatawaona tena, na hawakuwaona kwa sababu waliangamia. Kwa hiyo sio kwamba Mungu anashindwa kutuokoa au kutusaidia, anataka atupitishe kwenye maelekezo yake na kufuata hicho kitu, maana ndiyo njia aliyochagua ili kuweza kutuandaa kuwa kamili na kushinda yale yatakayokuja, yale ambayo yataendelea kwamba watatufuata mpaka huko tuliko. Bwana wabariki. Basi niwakaribishe katika ombi. Amen. Amen. Basi tutaenda kuombea hili swala wapendwa. Nitaomba mchana wa leo tuombee hili swala, liko serious kuliko tunavyofikiria. Basi nitaomba tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Omba kimoyomoyo, na hata uliyepo unasikiliza katika mitandao ya kijamii, mahali popote ulipo, muombe Mungu, tenga muda tumuombe Mungu ili swala la kuhama, kutafuta mahali ambapo tutaenda kumtukuza Mungu pamoja na watoto wetu, pamoja na ndugu zetu, ili tuweze kufanya yote chini ya utukufu wa Mungu. Basi tuweze kuomba. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umekubali nuru hii iweze kutufikia na sisi leo, ambao umeruhusu kuweza kuzaliwa katika nyakati hizi za mwisho. Asante kwa nuru hii ya thamani ambayo kama ulivyowapa Wayahudi wa zamani, ambao uliwaelekeza namna gani ya kuweza kukimbia kutoka Yerusalemu na kwenda milimani, ndiyo nuru ambayo umetupatia leo, kwamba wakati serikali za dunia, wakati viongozi wa mataifa wanaposuka mipango yao, taifa la Marekani linaposuka mipango yao kwa ajili ya kuanzisha sheria hii ya kusali siku moja, umetuambia wakati mipango inaendelea ndio wakati wetu wa kuweza kuihama miji na kutafuta sehemu za mashamba ili kuweza kuandaa kwa ajili tu ya kile ambacho umetuelekeza. Tunaomba ukatusaidie Baba yetu. Tunajua shetani analifahamu hili, na ndiyo maana anafunga akili zetu tusiweze kufuata maelekezo yako. Haijalishi hata kama anayaelewa, ila maadamu ni maelekezo yako, sisi tunaamini ni kwa sababu ya usalama wetu. Na ametufunga akili wengi, tumeshindwa kufanya maamuzi sahihi. Tunaomba Baba yetu katusaidie, tukawe na vikundi vidogo vidogo ambavyo tutaweza kufanya yote kwa utukufu wako, kwa ajili ya maombi mengi, kwa ajili ya kukutukuza wewe na kutuandalia sehemu ambayo umekusudia. Tusaidie tukaungane pamoja Wale wote ambao tunapeleka kweli hizi, wale wote ambao tumeamini kweli hizi, tukaweze kujiandaa na kwa ajili ya kuandaa wengine kwa ajili ya kile ambacho kinaujia ulimwengu kabla hatujachelewa. Baba yetu, tunaomba ukatusaidie kabla hatujachelewa. Ikiwa kama kuna woga tumeweka na kusitasita kama kwa Lutu, na hata tukachelewa chelewa kwamba ngoja kwanza nitatoka tu, bado bado. Baba yetu, tunaomba roho hiyo ikaondoke katika akili zetu, tukafanye matengenezo sawa sawa na mapenzi yako. Baba yetu, mchana wa leo, sabato ya pekee ya utakaso, tunaomba ukatutakase mawazo yetu na fikra zetu zikaweze kufikiria kufanya maelekezo yako kabla hatujachelewa. Kuuza na kununua kumeanza kuzuiliwa kwa baadhi ya wenzetu mataifa mbalimbali, na tumeona ni unabii kabisa umetimia, lakini bado shetani ametupofusha. Oh Yesu, tunaomba ukatusaidie mchana wa leo tukatafakari kwa makini. Baba yetu, tunaomba tukitumaini kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi na utaendelea kutufunulia mengi zaidi na zaidi, ili tuweze kujiandaa na kuandaa wengine, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.